Ripoti za Ayo TV pamoja na millardayo.com kutokea hapa visiwani Zanzibar. Ebana, fujo za Baba Levo na Mwijaku zimeanza rasmi leo hii katika uwanja wa ndege wa Abeid Amani Karume hapa visiwani Zanzibar, na ikumbuke kuwa wawili hawa bana wamewasili kwa ajili ya lile tamasha la Kizimkazi Festival, tamasha ambalo linafanyika katika kijiji cha Kizimkazi ambapo ndipo Rais wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ndipo alipozaliwa. Tazama ilivyokuwa safari yao mara baada ya kushuka ndege katika uwanja wa ndege hapa Zanzibar.
Upiti. Kama hauna red passport upita.
Hapa ni VIP, unakula, unakunywa, unaenda msalani bure. VIP Zanzibar.
Na ndio hii VIP, hata Obama akija hapa Zanzibar, Obama akija, Trump anapita hapa.
Donald Trump akija hapa, yeyote akija hapa
Na anapita VIP, na sisi machawa
hapa njia hii hapa.
Mashallah.
Hamjambo?
Tuko vizuri, tuko vizuri.
Tuko vizuri. Mashallah. Kaifal.
Wazee.
Assalamu alaikum.
Ya, tushafika. Mambo ni mazito Kizimkazi. Tumefika kwa lengo ni moja, kuhakikisha Kizimkazi kina happen.
Kabisa, shughuli ni moja tu.
Fundi Mwajuma. Njia ni ipi?
Kwanza kuambia asante wakazi wa Zanzibar, Kizimkazi, kuambia asante kwa tunu ya kutuletea rais ambaye anaiongoza nchi mujarabu.
Yes. Yeah.
Tunaposema mujarabu manake ni mustahabu, anaiongoza nchi inavyopendeza.
Naam.
Tunasema asante, tumekuja kuwashukuru wazee, wakina mama, lakini na watoto na wakazi ambao walikuwa naye mtaani
Na ndio maana moja kati ya plani ambazo tuko nazo ni pamoja na kupeleka shukrani kwa wote ambao walishirikiana kwa pamoja kumlea au subana kumsomesha, kumkuza rais wetu mpendwa, mama yetu Mama Samia.
kabisa, bila kusahau wazee, shule alosoma ya sekondari, shule alosoma ya msingi, lakini na pale jirani tumeona kuna msikiti ambao yeye alituonyesha katika Royal Tour kwa sehemu ambao walikuwa wanakwenda kuswali Ijumaa. Tunakwenda kutoa shukrani zetu sisi kwa niaba ya watu wa bara. Shule, una la kusema lolote?
Ndio. Mi kwa kweli mengi ninayo, lakini kikubwa ni kwamba tumeshaingia na tumeingia Zanzibar na tunaenda Kizimkazi.
Ndio.
Tukawaonyesha yale yote mema ambayo Mheshimiwa Rais wetu ameweza kuyafanya alipokuwa akianza kusoma shule ya msingi, msikiti alikuwa akiswali, shule alikuwa akisoma, hospitali alikuwa akitibiwa na mambo mengi kadha wa kadha.
Ndio. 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 Na mimi Shilole kubwa ninalotaka kwenda kulijua, ujasiri wa uthubutu aliurisi kwa nani?
Ndio.
Kwa sababu rais wetu ni mjasiri na anathubutu.
Mama yake mzazi.
Ndio nakwenda sasa kuchimbua hilo, kumwambia
Ndio.
Kizimkazi.
Kizimkazi.
Kwa kweli.
Tutakuwa hapa Zanzibar kwa zaidi ya siku 9 kuhakikisha tunachambua kila jambo ambalo linaendelea hapa Zanzibar mjini, lakini pamoja na Zanzibar Kizimkazi pamoja na Paje.
Ndio.
Mambo ya VIP. Wewe Mwijaku. Makosa wanafanya hiyo.
Wewe, begi moja ni wapi leo?
Sana. Tuko hapa.
Kwanza nilichokipenda, unajua hakuna kitu kizuri. Niwapongeze, lakini pia niwapongeze kwa kuiona fursa kuwa rais wetu anachokifanya ni kikubwa. Tukasema basi kupitia yeye kwenye kuhamasisha utalii, lakini kuonyesha historia ya yeye alipotokea, mkasema hapana, kwenye tamasha hili si tu wadhamini wakuu. Kwanza kuna faida mbili. Mnaposema wadhamini wakuu kuna faida mbili. Tuache ile faida ambayo kila mtu anaijua, wanajipromote, wanajipromote, wanajipromote. Ile ni kawaida, kila mtu atafanya, lakini CSR which is very important. Sawa, hii ni taasisi inajihusisha vipi kwa jamii? Unarudisha vipi kwa jamii? Hii ni njia mojawapo ya kurudisha kwa jamii. Lakini tunapokutana hivi, basi ni nyinyi kwenu kurahisisha procurement. Mnakuwaga na michakato mirefu hapa, rahisisha michakato mirefu, tupunguze.
Yeah.
Kuna muda bureaucracy inapunguza efficiency, si ndio?
Yes.
Kwa hiyo ndio kitaaluma kwako, kwa taaluma yako kwa vizuri, mtu wa marketing yupo hapo nyoka.
Na nafasi nzuri sana kwa sababu sisi tulikuwa tunatoka airport tunaelekea, tungeenda kuanza kupromote vitu vingine bila kujua kumbe kuna PBZ ambaye ameweka mkono wake mkubwa kuhakikisha hili jambo linafanikiwa. Na sisi kazi yetu ni kupromote tu, hicho ndio Mwenyezi Mungu kitalent alotupa, ni kuhakikisha tuna promote kila lililo jema la mama yetu Samia Suluhu Hassan.
Tulipata ujumbe kwamba kaka Baba Levo, kaka Mwijaku na dada Shilole wangependa kuja PBZ kusalimia.
Yeah.
Tulifurahi sana. Tunajua kuna shughuli nyingi ambazo zitaendelea, lakini na mkiweza kusema kwamba tutakutana site, lakini mkasema hapana, kwanza tufike PBZ tusalimie.
Tufike PBZ, yes.
Kwa hiyo tumefurahi sana. Tuna toa heshima kubwa sana kwa shughuli zenu ambazo mnafanya. Ninyi ni watu mashuhuri na mnafahamika kwa kweli, na tutakuwa pamoja katika shughuli mbalimbali, lakini pia tunasikia fahari kwamba niye nanyi mpo pamoja na sisi, na hasa sisi PBZ Bank tukiwa ni wadhamini wakuu katika Kizimkazi Festival.
Yeah.